بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa hii yenye kufungamana na hukumu za makaburi katika risala ambayo ameandika Sheikh Ibrahim Ibn Abdullah Al-Mazru' hafidhahu Allah ta'ala, Ahkamu al-makabir fi al-Islam, hukumu ya makaburi katika Uislamu. Na tulifikia jana tuliposoma, leo tunapoanzia katika karatasi ya 35, mas'alatu ziyarati maqabir al-kuffar, mas'ala yanayofungamana na kuyazuru makaburi na kuyatembelea makaburi ya makafiri. Dhahaba ash-Shafi'iyyah wal-Hanabila wal-Dhahiriyya ila annahu yajuzu lilmuslimi ziyaratu maqabir al-kuffar. Wanasema hawa wameenda na msimamo madhhabi ya Kishafi na Hanabila na madhhabi ya Dhahiria ya Imam Daud al-Dhahiri, wameenda juu ya msimamo kuwa inafaa kwa Muislamu kuzuru makaburi ya makafiri, lakini bisharti, kwa sharti, min ajli al-maw'izati, kwa ajili ya mau'idha, wal-i'tibar na mazingatio ya akhira. Lakini sharti nyingine, la yad'u lahum, asiombee dua wao za khairi. Sababu neno hili likija yad'u lahum, yani kwa lam yad'u lah, maana kwa dua ya khairi, kama vile kuja katika hadithi au waladin salihin yad'u lah, maana yake ikija kwa lam ni dua ya khairi. Ikija yad'u ala, yani kataaddi na harfu ya jarri ala, bimaana hiyo ni dua ya maangamivu na laana. Yad'u alayhi manake anawalaani. Kwa hiyo la yad'u lahum, asiwaombee dua ya khairi, wala yusallimu alayhim, wala asiwatolee salamu makafiri hao katika makaburi yao. Faqat yadhhabu lilmaw'izati wali'tibar, faqat, basi tu yadhhabu lilmaw'idha, ataenda kwa ajili ya kupata mawaidha, wali'tibar, mazingatio. Wastadallu bihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na wakatolea dalili hadithi ya Abi Hurairah Allah miradhi, pale aliposema zara an-nabii sallallahu alayhi wasallam qabra ummi, alilizuru mtume alayhi salatu wassalam kaburi la mama yake mzazi. Fabaka, basi akalia mtume alayhi salatu wassalam, wa abaka man haulahu, na akawaliza wale ambao waliokuwa pembezoni mwake. Waqala al-Mardawi, amesema al-Imam al-Mardawi al-Shafi'i, mmoja katika wanachuoni wakubwa katika madhhabi ya Shafi'ia. Ndio maana Sheikh akasema mina Shafi'ia, ni mmoja katika wanachuoni wa madhhabi ya Shafi'ia. Amesema ila tahrimi ziyarati almuslimi qabra alkafir, kuwa kuna uharamu wa kuzuru muislamu kaburi la kafiri, haifai. Wastadallu biqauli llahi azza wa jalla, na akatolea dalili na hoja kwa kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka pale aliposema wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, wala usimswalie yoyote miongoni mwao hao makafiri Aliyefariki miongoni mwao usimswalie yoyote abadan, milele. Manake inaonyesha haya kwa haifai kumswalia nani? Kafiri. Wala taqum ala qabri, wala usisimame katika kaburi lake kwa ajili ya kumwombea dua. Ajaba jumhurul ulamai, wakajibu wanachuoni wengi, maulama wengi wakajibu, anna almurada min alaya, kwa hakika makusudio katika aya hii alqiyamu ala qabri alkafir, ni kusimama katika kaburi la kafiri, liduai lahu, kwa ajili ya kumwombea dua, walistighfari, na kumwombea msamaha. Hadha manhiyun anhu fi hadhihi alayati, jambo hili lenye kukatazwa kwalo katika aya hii, hakuna mapingo, maanake hakuna kupingana katika hilo. Wa fi ghairiha, na katika sehemu nyinginezo haifai Muislamu kusimama kumwombea dua ya kheri kafiri. Amma ziyaratu qabri alkafir, kwa sababu sisi mjadala wetu katika ziara, anasema Sheikh, ama ziara ya kaburi la kafiri, lil'idhatin, kwa ajili ya mau'idha, wa tadhakkuri almaut, na kukumbuka mauti, fatabqa aladillatu ala umumiha, zitabakia kwa kudumu adalili juu ya ujumla wake zilivyokuja, tutaziacha hivyo hivyo kama inafaa. Walaysa fi hadhihi alayati nahyun, wala hakuna katika aya hii katazo lolote, an ziyarati qabri alkafir, ambayo inakataza katazo hilo kulizuru kaburi la kafiri. Waqad dhakara fuqahau ash-shafi'iyyah wal hanabila, na wametaja wanachuoni, kwa hakika wametaja wanachuoni wa Kishafi na Hanabila, annahu, ya kwamba la yajuzu, haifai, inda ziyarati quburi al-kuffari, wakati wa kuyazuru makaburi ya makafiri, assalamu alayhim, hiyo ndio kwa alifai kuwasalimia, mfano kama vile Waislamu haifai, wala istighfar, wala kuombea msamaha lahum, kwa wao, kwa haitofaa kuwatolea salamu wala kuombea msamaha. Nini atafanya? Ataelezea. Ukifika katika makaburi ya makafiri useme nini, ataelezea. Bal dhakara alhanabilatu, bali wametaja wanachuoni wa Hanabila, anna zaira, kwa hakika yule mwenye kuzuru makaburi, anna zaira liquburi alkuffari, kwa hakika yule ambaye mwenye kuzuru na kutembelea makaburi ya makafiri, yubashiruhum binnar, anawabashiria wao kwa moto. Manake atasema pale ubashirukum binnar, na abashiria nyinyi na moto wa Allah jalla waala, wala hutowaambia salamu wala dua. Hii ndio sunna. Ukipita katika makaburi ya makafiri useme ubashirukum binnar. Wastadallu bihadithi Sa'd ibn Abi Waqqas, na wakatolea dalili hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas qala, aliposema jaa a'rabiyun, alikuja bedui, ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, akasema basi yule bedui, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna abi kana yasilu rahim, hakika baba yangu ilikuwa anaunganisha udugu, wakana wakana, na alikuwa hivi, alikuwa kadha, alikuwa na hivi. Fa ainahu, yuko wapi yeye? Manake ameshakufariki, lakini amefariki kabla ya kusilimu kuja Uislamu. Sasa yuko wapi huyo? Yani sasa hivi yuko katika makaburi, yuko katika sehemu gani? Yani barzakh, huko akhira. Qal, akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fi nar, yuko motoni, waliyadhu billah. Fakaannahu wajada min dhalik, fakaannahu, kana kwamba huyu mtu basi wajada min dhalik, akapata kitu katika nafsi yake kuhusiana na jawabu hilo, kama akaumia hivi. Faqal, basi akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, fa aina abuka, naye akamuulizia baba yake na baba yako yuko wapi? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumjibu, haithuma mararta biqabri kafirin, muda wowote utakapopita katika makaburi au kaburi la kafiri ama kaburi ya makafiri, fabashirhu binnar, basi wabashirie au mbashirie kafiri huyo moto. Qal, akasema huyo mtu bedui, fa aslama al-a'rabiyu ba'du, kisha akaslimu yule al-arabi baada ya hapo. Waqala, akasema, laqad kallafani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika amenikalifisha mimi na kuniteza mimi nguvu mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, taaban, Maana yake amenipa tabu sana, amenikalifisha mimi kwa kunipa tabu sana. Kwa nini? Anasema ma marartu biqabri kafir, sijawahipo kulipita kaburi lolote la kafiri, illa isipokuwa ilikuwa nafanya bashartuhu binnar, nambashiria kafiri huyo na moto. Kwa hiyo ilikuwa napata tabu sana, kwa sababu amenikalifisha, ameniamrisha fabashirhu binnar, popote ukipita wabashirie moto. Kwa hiyo hadithi ikajulisha kwa sunna, ukifanya ziara au ukipita katika makaburi ya makafiri utaambia ubashirukum binnar. Intahaina min hadhihi almas'alati, tumemaliza kuhusiana masala haya. Baqiyat ba'd al-umur aidan, yamebakia na baadhi nyingine, baadhi ya mambo mengine vile vile yamebakia. Yapi? Hukmu salati fil maqbara, hukumu ya kuswali katika makaburi. Aqwalun kathiratun, kauli ni nyingi sana. Walqawlu rajihu, na kauli ambayo yenye nguvu, kauli ambayo yenye nguvu insha Allah fi hadhihi almas'alati, katika masala ya anna as-salata 'inda al-qubur, huwa hakika ya sala katika makaburi muharramatun, jambo hili ni haram. La tajuzu liquwwati al-adillati, halifai kwa nguvu zile za dalili zilizokuja, kwa dalili ambazo zina nguvu. Wa idha kana alqawlu arrajihu, na itakapokuwa kauli yenye nguvu, huwa tahrimu salati fil maqabir, huwa ni uharamu wa kuswali swala katika makaburi. Linahyi an ittikhadhi alquburi masajid, kutokana na lile katazo ambalo lilokuja kuhusiana na kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti. Hal takunu salatu hinaidhin batilatan au sahihatan, je itakuwa hapo sasa, je ile swala ni batili au sahihi? Huko tayari kuna katazo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, tayari ni katazo hili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza Islam, la tusallu ila alqubur, msiswali mkielekea wapi? Makaburini. Kwa hiyo ikiwa kuna katazo, je mtu akiswali, je ile swala itakuwa ni sahihi au itakuwa ni batila? Anasema wa qawlu shafi'iyyati, na kauli ya madhhab ya Kishafi wa ghayruhum, na sio kwa hao, anna as-salata la tasihhu fi al-maqbara, kwa hakika sala haisihi wala haifai katika makaburi, haram. Hiyo ndio kauli ya Mashafi na ndio madhhabi yetu, lakini wengi wameikhalifu na wengineo wasiokuwa Mashafi kadhalika wamesema jambo hili halifai. Wakhtalafat ar-riwayatu fi dhalik, na zimetofautiana riwaya mapokezi kuhusiana na jambo hilo katika madhahibi. Lakini ana Ahmad, kutoka kwa Imam Ahmad, anna as-salata fil maqbarati, kwa hakika sala katika makaburi sahihatun, ni sahihi. Yeye anasema sala ni sahihi. Hapa wajua kinachozozana ni kipi? Yani ile debate iliyopo hapa ni kuwa tayari swala ni haramu kuswali pale. Je, mtu akiswali, je swala itakuwa ni sahihi? Manake haifai. Je, ikiswali hiyo ile swala itakuwa ni sahihi au ni batil? Hapo ndo anaelezea maswala haya. Anasema kwa Imamu Ahmad kuna riwaya imepokelewa sema kwa swala itasihi, lakini ma'a tahrim, pamoja kuwa ni haramu kuswali hapo, lianna an-nahya, kwa sababu hakika ya katazo li maana fi salati, ni ile maana ya swala ndio haramu. Kwa hapo akatoa tashbihi, akafananisha, akasema ashbaha almusalli, akamfananisha Imamu Ahmad yule mwenye kuswali, wa fi yadihi, ni sawa na yule mtu ambaye anayeswali katika mkono wake kuna khatamun min dhahabin, kuna nini? Pete ya dhahabu. Pete ya dhahabu ni halali au ni haramu kuvaa mwanamume? Ni haramu, sio? Sasa akivaa kisha akaswali, swala yake ndio sio? Akafananisha kwa pale inachoangaliwa ni swala, ni hukumu nyingine, na kuvaa pete ni nini? Ni hukumu nyingine. Kwa ina maana swala yake ni sahihi. Kama vile kuswali katika makaburi ni hukumu nyingine, na ile swala yenyewe ni hukumu nyingine. Yeye akafananisha hivyo. Kwa anasema itasihi, lakini pamoja kwa ni haramu jambo hili, akafananisha hilo. Qala, akasema inna salata fil maqbarati, hakika sala katika makaburi la tasihu, ili hali swala haisihi, in alima nahya, kuwa yule mtu akijua na kutambua katazo, wa illa, na kama sio hivyo, sahhat, itasihi. Sawa. Wa hunaka qawlun aidan, na huko kuna kauli nyingine vile vile. Thalith, ambao ni ya tatu, anna salata fil maqbarati la tasihhu bihali, kwa hakika sala katika makaburi haisihi kwa hali yoyote, La tasihhu bihalin, haisihi kwa hali yoyote. Qala Ibn Muflih, amesema al-Imam Ibn Muflih, wa hadha, na kauli hii ya kwa sala haisihi kwa jambo lolote hili. Wa hadha, kauli hii ashharu, ndio kauli ambayo ni maarufu zaidi, imetangamaa zaidi. Wa asahu, na ndio kauli sahihi zaidi fil madhhabi, katika madhhab. Ikhtarahu al-ashab, wamechagua al-ashabu ash-shafi'iyya. Kwa hiyo ndio kauli yenye nguvu zaidi na ndio kauli ya madhhab ya Shafi'iyya. Qala Ibn Hazm, amesema al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi al-Dhahiri rahimahullah ta'ala, qala Ahmad ibn Hanbal, amesema Ahmad ibn Hanbal, man salla fi maqbaratin, yoyote atakayesali katika makaburi, au ila qabrin, au akasali kulielekea kaburi, aada, atarejea swala hiyo abadan, milele, itakuwa anarejea swala tu. Anatakiwa swala zote zilizosali katika makaburi au kulielekea tu kaburi, basi anatakiwa swala hizo azirejee. Manake yuidu sala, atarejea swala. Hadha alqaul, qawli hii huwa arrajih, ndio kauli yenye nguvu. Lianna as-salata, kwa sababu hakika sala ibadatun, ibada. Waqad ata biha almusalli, na kwa hakika itakuwa amekuja nayo, ameileta sala hiyo yule mwenye kusali, ala alwajhi almanhiyi anhu, katika ile namna ambayo, sampuli ambayo yenye kukatazwa kwayo. Falam tasihha, basi haisihi sala hiyo. Fahimtu ya jamaa? Umefahamu? Barakallahu fikum. Kwa sala haisihi katika makaburi, wala haifai kuswali makaburini, wala kuswali katika msikiti wenye makaburi. Asema kasalati alhaid, ni sawa na sala ya yule mwenye hedhi, wa saumiha, na saumu yake haisihi hata akisali. Hadhihi almas'alatu binisbati salati fi almaqabir, bas masala haya ya yule mwenye hedhi na kufunga kwake kwa hazisihi mpaka afanye nini? Atahariki. Basi ndio vile vile masala kama nini, kuswali katika makaburi haifai. Sawa sawa ni msikiti ambao wenye makaburi au makaburini, haitosihi sala. Haya, hapa inaweza kuja swali, je, vipi swala ya jeneza, je kuswali katika makaburi? Twende kwenye kitabu, usiniulize, elezeo, usiwe na haraka. Anasema sasa mas'alatu salati ala aljanazati, masala ya sala kulisalia jeneza fil maqbarati, katika makaburi. Masala muhimu sana ambayo watu wengi wanauliza, je, vipi itafaa kuswali msikiti ambao una makaburi swala ya jeneza? Jawabu lake ili hapa. Al-aula, iliyo bora zaidi, fi salati, katika sala, ala aljanazati, kulisalia jeneza, an yakuna dhalika fi musalla aljanaiz, jambo hilo lililo bora zaidi, aula sala hiyo iwe katika musalla wa jeneza, majeneza, musalla wa majeneza. Musalla nini? Musalla ni kama uwanja ambao umetengwa mahsus kwa ajili ya nini? Ya nini? Ya sala. Maana yake ni saha, uwanja maalum umetengwa kwa ajili ya sala. Kama vile mathalan uwanja wa Konde ni uwanja maalum umejengwa, wanasema ni mfano ule pale polisi umewekwa kwa ajili ya kuswalia nini? Swala za jeneza. Hii ndio bora kwa swala jeneza iswali wapi? Nje ya msikiti. Hii ni bora. Lakini anaelezea asema, tilka sunnatu nabii sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio sunna ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hadiyuhu, na ndio mwongozo wake alivyofundisha, wa adatuhu, na ndio ada yake ilikuwa ni hivyo. Maswahaba ilikuwa akiwasalia katika misalla, kadhalika na sala ya Eid akiswali katika musalla. Lakini haina maana kuwa haifai kuswali msikitini, wala usije ukasusia maiti wako katika sababu maiti wa msikitini. Haina shida, na ili tushakulielezea siku moja. Watajuzu salatu ala aljanazati aidan fi almasjid, kadhalika inafaa kuiswali swala ya jeneza katika ndani ya msikiti vile vile inafaa, haina shida. Lau tukiamua tumswalie msikitini sawa, lakini ile bora zaidi ni wapi? Tumswalie nje, muda wa kuwa hakuna mani, hakuna almatar, hakuna mvua wala hakuna nini tope, wala hakuna hofu, basi tumsalieni nje. Lakini ikitokea watu wamesalia msikitini, ingia usalie, usimnunie maiti. Watajuzu aidan, na vile vile inafaa vile vile, fi kulli makani, katika kila mahala, tajuzu fihi sala, inajuzu sala ya maiti popote pale, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ardhi yote Allah amenijalia mimi kwa nini ni tahara, kwa popote tunaswali Waislamu. Lakini hapa nyumbani mtu ukimswalia maiti nje, wanapiga makelele watu, fujo kweli kweli.
Sijui kwa nini watu wanakuwa wavivu hawataki kusoma.